Msemo usemao huruma hailei mwana umethibitika katika kijiji cha Uzini, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, ambapo matukio mbalimbali hutokea katika kijiji hiki likiwemo la ulaghai wa kuwazima ng'ombe na hatimaye kuchinjwa. Leaders TV imetembelea sehemu husika na kuzungumza na mmiliki wa ng'ombe huyo. Hapa anasimulia.
Saa 6 kuendea 7 alikuja Hassani na Babu Ali. Wakati mimi nilikuwa nataka nikabebe migomba, nilikuwa na kazi yangu kwenda kubeba migomba na ng'ombe wangu. Kwa hiyo baada ya kuja wakasema wazima ng'ombe wao dakika 5 tu, kwamba wanataka kwenda zao barabarani. Kwa hiyo nikawaambia dakika 5 mimi nataka nikafanye kazi yangu, kwa hiyo ningojeni kwanza nirudi, alafu mimi nitakuwazimeni. Au wakanishikilia niazime dakika 5, niazime dakika 5. Kwa hiyo na sheria na huruma nikawachia dakika 5, lakini baada hapo sijaona kurudi tena. Kuja kushtuka saa 3 kuendea 4 usiku na kupigiwa simu kwamba ng'ombe wako tayari ashachinjwa. Mimi Hasani aje kunazima ng'ombe la kwanza. Siku zote wanakuwa wanachukua watu wakikuta msituni, wanachukua wanaenda kufanya safari zao, lakini baadhi ya siku nakuwa mtu simjui, baadhi ya siku. Lakini kitu ambacho nashikilia kila siku kuambia ng'ombe wangu asiende sehemu yoyote, sehemu za klabu yoyote, sitaki ng'ombe wangu aende. Kwenye kulewa unaenda ukaenda kuwauliza watu, wazee watu wana uhakika kama ng'ombe kaleweshwa kweli. Lakini wanavyosema ng'ombe kaleweshwa kweli, nasikia hata mwenyewe alivyohojiwa akasema kweli kamlewesha. Ng'ombe wangu afika 1,200,000, lakini sija tayari kuuza. 1,200,000 ni gharama tu, lakini mwenyewe bado asitaki kuuza.
Sambamba na hilo, naibu wa sheha wa shehia ya Uzini anayo haya ya kuzungumza.
Kwanza mimi nilikuwa siku hiyo iliyotokea hilo tukio, nilikuwa kwenye fardhi. Kwa bahati wakaja kama vijana 6 hivi pamoja na huyo Faridi wenyewe mwenye ng'ombe alochinjiwa. Kwa bahati alipokuja akaniambia, bwana, kuna tukio limetokezea, nataka twende ukalishuhudie. Nikamwambia siwezi kwenda kama hujaniambia tukio gani. Kwa bahati akaniambia ng'ombe wangu kachinjwa. Na nikamwambia sasa twende. Kwa bahati tukaenda mpaka kwenye tukio, na nilipofika kweli nimemkuta yule ng'ombe kisha chinjwa, kichwa huku, ng'ombe yuko huku. Sasa pale nikamwambia cha msingi hivi sasa hivi itabidi tumpigie sheha ili atoe barua twende Dunga kituo cha polisi, hapana jinsi nyingine. Kwa bahati pale mimi nikampigia sheha wangu. Kwa bahati yeye alichoongea pale akasema kwa sasa hivi siwezi kuandika barua, na sikuweza kumlaumu kwa sababu simjui yuko katika hali gani ule sheha wangu. Sasa cha msingi nikamwambia mchukueni ng'ombe mpakieni nyie mpelekeni Dunga bila hiyo barua. Tukatoka akapelekwa kwenye gari la ng'ombe mpaka kwa sheha pale, kachukuliwa gari kwa jirani pale sheha, wakampeleka kituo Dunga kule polisi. Baadaye tukampigia afande Zidi, tukampa maelekezo, akatuambia mpaka sasa hivi nitakupeni ulinzi shirikishi wa shehia ya Kibele, watakuja mtaungana na nyie, mwachukue wahalifu, mwatafute mpaka yani tuwachukue tuwapeleke kule Dunga. Kwa bahati tukaenda, kwa bahati tukamtafuta nani Ali, tukaenda tukamchukua mhalifu wa mwanzo, tukampeleka barabarani, akapakiwa akapelekwa Dunga. Baadaye wakarudi wale wakasema lazima patikane mhalifu wa pili. Tukahangaika, kwa bahati tukamkuta hapo kalala ndani, akatolewa. Alikuwa mwanamke mle, akatoka akasema yumo. Kwa bahati akachukuliwa na yule akapelekwa kituoni.
Haikuishia hapo. Leaders TV imepata nafasi ya kuongea na wafanyakazi ama marafiki wa mwenye tukio hilo la kuibiwa kwa ng'ombe, na hapa wanayo ya kueleza.
Ile swala kwa kusema la ukweli, wamefanya unyama mkubwa sana, kwa sababu mnyama hawezi kunyeshwa pombe. Mnyama unafanyia kazi, unapata maendeleo, unalisha wazazi. Kwa kweli hili swala lifanywe kazi.
Leaders TV ni uwajibikaji na msingi wa maendeleo. Mimi ni Mariam Khair kutoka Leaders TV.